Taifa la China limeonyesha teknolojia yake ya kijeshi inayoendelea kwa kasi kubwa kwa kuzindua safu yake mpya ya vifaa vya kisasa kwenye maonyesho makubwa ya anga nchini humo. Tukio linalofanyika kila baada ya miaka miwili katika mji wa kusini wa Zhuhai limekuwa dirisha adhimu la jeshi la China kuonyesha umma nguvu zake za kijeshi na kiviwanda vya nguvu kuu inayotawaliwa na nchi hiyo ya kikomunisti, huku pia ikiwapa wataalamu wa kimataifa fursa pana ya kutathmini uwezo wake. Nyingi katika silaha mpya za China zinaonekana na wataalamu kuwa zimetengenezwa ili kushindana na Marekani, huku China yenyewe ikisukuma kwa kasi kipaumbele chake katika kuboresha vikosi vyake vya kijeshi na kusisitiza uwepo wake wa kijeshi unaoongezeka kwa kasi barani Asia na duniani kwa ujumla. Tukio la mwaka huu limejumuisha mifumo mipya ya silaha ikiwa ni pamoja na ndege za kivita na makombora. Pia kwa mara ya kwanza limeangazia eneo lililotengwa kwa ajili ya ndege zisizo na rubani kama ishara ya jukumu lao linalozidi kuwa muhimu kwenye medani za kivita, ikiwa ni pamoja na katika vita vinavyoendelea vya Ukraine na Urusi, pamoja na mzozo unaoweza kutokea katika siku za usoni kuhusu kisiwa kinachojitawala cha Taiwan. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya China, maonyesho hayo ya siku 6 yamevutia takribani wageni 600,000 pamoja na kupokea oda za kimataifa zilizoingiza takribani dola bilioni 39, ikiwa ni pamoja na kutoka kwa mkuu wa zamani wa ulinzi wa nchi ya Urusi. Hii hapa ni baadhi tu ya mifumo ya silaha mpya zilizoshitua zaidi zilizowekwa wazi kwa umma kwenye onyesho hilo la kimataifa la China kwenye mji wa kusini wa Zhuhai. J-35A Stealth Fighter. Zaidi ya muongo mmoja tangu kuanzishwa, ndege mpya ya kivita ya Kichina ya J-35A inayotarajiwa na wengi kuleta mapinduzi inaonekana kama sehemu ya jitihada za China kushindana na uwezo wa ndege ya kivita ya Kimarekani ya F-35 Stealth Fighter. Ndege ya J-35A ni ndege ya pili ya kivita ya China baada ya J-20 kuanza kutumika mwaka wa 2017, na hivyo uwepo wake unaifanya China kuwa nchi ya pili duniani baada ya Marekani kuwa na aina mbili za ndege za kivita. Baadhi ya wachambuzi wa mifumo ya ndege vita wamebaini kufanana kwa muonekano kati ya ndege ya kivita ya China ya J-35A na ndege ya kivita ya Kimarekani ya F-35, ingawa tofauti na ndege ya kivita ya Kimarekani ya F-35 ambayo ina injini moja ya turbofan, ndege ya kivita ya China ya J-35A yenyewe ina injini mbili. Song Shinzi, mtaalamu wa kijeshi wa China na mtafiti wa zamani katika jeshi la anga, ameliambia shirika la utangazaji la serikali ya China CCTV kwamba ndege ya kivita ya China ya J-35A uzito wake wa juu zaidi wa kuruka unakaribia tani 30, akipongeza kuwa hayo ni mafanikio kwa kizazi kipya cha ndege za kivita za China. Song amesema kuwa J-35 ni lahaja ya jeshi la mpiganaji wa angani, na ameongeza kwamba ndege hiyo inayo aina pacha ya jeshi la wanamaji ambayo inatarajiwa kuonyeshwa kwa umma hivi karibuni. Kwa upande wake, mchambuzi wa kijeshi kwenye jeshi la China Wei Dongshu amesema kipengele muhimu cha ndege ya kivita ya China J-35A ni utofauti wake unaoonekana. Wei Dongshu ameliambia shirika la habari la China CCTV kuwa ndege hiyo sio tu kwamba inaweza kufanya misheni ya mapigano ya angani, lakini pia inaweza kutekeleza mashambulio madhubuti kwenye malengo ya ardhini na baharini.
Pia amebainisha kuwa ndege hiyo ndani ya chemba yake ya silaha inaweza kubeba aina mbalimbali za silaha zinazoongozwa kwa usahihi, ikiwa ni pamoja na makombora ya cruise ya angani. HQ-19 Anti-Ballistic Missiles System, mfumo wa kupambana na makombora ya ballistic wa jina la HQ-19. Wataalamu wamekuwa wepesi kulinganisha HQ-19, mfumo wa makombora wa kizazi kipya wa kutoka ardhini hadi angani wa China, na mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani Terminal High Altitude, kwa kifupi THAAD. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya China, mfumo wa HQ-19 ukiwa umewekwa kwenye gari la mwendokasi wa 8x8 hubeba makombora 6 ya kukatiza na hutumia utaratibu wa ufyatuaji baridi ambao hupunguza shinikizo kwenye kuripua na kuviruhusu viingiliaji kusambaa kwa haraka. Uchina haijafichua sifa zaidi za kiufundi za mfumo huo na bado haijafahamika ikiwa inaweza kuendana na safu ya utendakazi au kasi ya ushambuliaji ya mfumo wa ulinzi wa anga wa Marekani THAAD. Ripoti ya kila mwaka ya Wizara ya Ulinzi ya Marekani kuhusu jeshi la China mwaka 2020 ilisema kizimba cha HQ-19 kimefanyiwa majaribio ili kuthibitisha uwezo wake dhidi ya makombora ya masafa ya kilomita 3000. Wataalamu wa kijeshi wa China wanasema kuwa mfumo huo una jukumu la kukamata makombora ya ballistic nje ya angahewa na kupanua kwa kiasi kikubwa safu ya udukuzi ya miundombinu ya awali kama HQ-9. Muhimu zaidi, wanasema wataalamu wa vifaa vya kivita wa China na vyombo vya habari vya serikali kuwa mfumo wa HQ-19 una uwezo kukamata vyombo vya kuruka kwa kasi ya juu angani, yani hypersonic glide vehicles, kwa ufanisi wa juu kabisa. Kanali mwandamizi wa jeshi la ulinzi la China Du Wenlong wa chuo cha sayansi ya kijeshi anasema silaha kama hypersonic glide vehicles ni changamoto sana kwa sababu ya mwelekeo wake usiotabirika. Amebainisha kuwa mfumo wa rada wa Uchina hata hivyo unaweza kufuatilia njia hizo tata na kuongoza makombora kwa mashambulio ya uhakika. Ameongeza kwamba nchi nyingi hushughulikia vichwa vya milipuko vya hypersonic kwa kupeleka vichwa vingi na vya haraka kuhakikisha angalau kukiangusha kichwa kimoja cha hypersonic, lakini kwa mchanganyiko wa kombora la HQ-19 na mfumo wa rada wa China wametatua suala hilo kwa rada moja na kombora moja. Drone Mothership Jet Tank. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Uchina, hii ni ndege kubwa inayotambulishwa kama ndege mama ambayo inaweza kubeba mzigo hadi wa tani 6. Jet Tank ina mabawa ya mita 25 sawa na futi 82 na uzito wa juu wa kuruka ni wa tani 16, na hivi kuifanya kuwa miongoni mwa silaha kubwa zaidi katika ghala la silaha la China. Likiwa na uwezo wa kushambulia na kuendeshwa kwa injini ya jet, ni chombo cha angani kisicho na rubani, yani Unmanned Aerial Vehicles au UAV kwa kifupi. Lina vifaa 8 vya nje vya kubeba makombora na mabomu pamoja na moduli ya misheni inayoweza kubadilishwa kwa haraka ambayo inaweza kubeba aina tofauti za ndege ndogo zisizo na rubani. Mtaalamu wa jeshi la China Du Wenlong anasema ndege hiyo inachukua dhana ya kubeba ndege kutoka baharini hadi angani na kuwezesha kutumwa kwa ndege nyingi zisizo na rubani kwenye uwanja wa vita kwa kuzirusha angani na Akipongeza kuwa huo ni ubunifu muhimu. Stealth Drone Ship Orca. Inajulikana kama Orca Jari-USV-A, ni meli yenye kasi ya juu isiyo na rubani. Ripoti za vyombo vya habari vya serikali ya China vinasema meli hiyo yenye uzito wa tani 500 imeundwa kustahamili rada nyingi na ina muundo wa kipekee wa trimaran ambao huipa uthabiti hata katika bahari yenye mchafuko mkali. Wavuti rasmi ya habari ya jeshi la China kwa lugha ya Kiingereza imesema kuwa Orca yenye urefu wa mita 58 sawa na futi 190, mita 23 kwa bolti na mita 4 kwa kina, inaweza kwenda kwa kasi hadi ya knots 40 na umbali wa maili 4000 za baharini na kufanya kazi za misheni ya muda mrefu bila kuhitaji usaidizi. Gazeti la Military Online la China katika makala yake imechapisha kuwa Orca kama meli ya kivita inayojiendesha yenyewe ni kama ngome inayotembea baharini ambayo ina uwezo wa kufanya kazi kama vile mashambulizi ya anga na makombora, ulinzi na utafutaji dhidi ya manuari. Limesema kuwa majukwaa kama hayo yanaweza kufanya mara kwa mara operesheni zisizo za kijeshi na za kijeshi za kiwango cha chini hadi na cha kati, kama vile doria na kulinda maeneo ya kimkakati, bandari za msingi, visiwa na miamba, pamoja na njia kuu za maji. Makala hiyo imesema chombo hicho kikiwa na rada za safu 4 za awamu na mfumo wima wa kurusha maroketi, inasemekana kuwa na uwezo wa kubeba roketi, makombora ya kuzuia meli, makombora ya ulinzi wa anga na vituo vya silaha vya udhibiti wa mbali. Pia ina jukwaa la kupaa na kutua kwa helikopta zisizo na rubani na inayo ghuba ndogo ya kuegeshea upande wa nyuma ambayo inaweza kutumika kufyatulia vifaa vidogo vya chini ya maji au vitambuzi vya kugundua nyambizi. PL-15E Air to Air Missiles. China pia imezindua toleo jipya la kombora lake la masafa marefu la anga kwa anga PL-15E Air to Air Missile linalokuja na mishikio au tail fin za kukunja, muundo unaoruhusu uhifadhi mdogo zaidi wa kuenea katika ndege za kivita za Uchina. Katika onyesho la anga PL-15E ilionyeshwa karibu na mfano wa ndege ya kivita ya J-35A. Kulingana na taasisi ya kimataifa ya mafunzo ya kimkakati, PL-15 ni mojawapo ya makombora yenye nguvu zaidi ya anga hadi anga ya Uchina yenye safu ya karibu kilomita 200 na kasi ya juu zaidi ya mara 5 ya kasi ya sauti. Mara nyingi hulinganishwa na kombora la Marekani la AIM-120 la Advanced Medium Range Air to Air. Su-57 Stealth Fighter. Pia kwenye onyesho la anga ilikuwapo Su-57, ndege ya kivita ya Urusi ya hali ya juu zaidi ambayo ilionekana kwa mara ya kwanza nje ya anga lake la nyumbani. Safari yake ya kwanza ya nje huko Zhuhai, China, ndege ya kivita ya Su-57 imetuma ujumbe mzito usio na mashaka kuhusu ushirikiano wa karibu wa kijeshi baina ya China na Urusi. Kulingana na Global Times inayoendeshwa na serikali ya China, waziri wa zamani wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu, ambaye alikuwa nchini China kwa mashauriano ya kimikakati ya kila mwaka ya usalama, alikuwapo uwanjani kwa ajili ya onyesho hilo wakati ndege Su-57 ikionyeshwa. Shirika la habari la Urusi TASS limeripoti kuwa mikataba ya kwanza ilitiwa saini kwa Urusi kuuza ndege za Su-57 kwa wateja wa mataifa mengine, ingawa shirika hilo la habari halikufichua utambulisho wa mataifa yanayotaka kununua matoleo ya ndege hiyo. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.